Wakadhalika qala sallallahu alayhi wasallam, ni hivyo hivyo amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man ghada ila almasjidi, yoyote atakayetoka mapema kwenda msikitini, atakayerauka akaenda msikitini, la yuridu illa an yataallama khairan, akawa hataki na hakusudii yeye isipokuwa ni kujifunza kheri. La yuridu illa an yataallama khairan, akawa hataki na hakusudii yeye isipokuwa kujifunza kheri, au yuallimahu, au anakusudia kuifundisha ile kheri. Imma anakwenda kujifunza yeye kheri au anakwenda kuifundisha kheri. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakayetoka kwa malengo haya, ametoka alikotoka, anakwenda kujifunza kheri msikitini au anakwenda kuifundisha kheri msikitini, kana lahu kaajri hajin, basi kuna kuwa kwake yeye kama ujira wa aliyekwenda hija. Kana lahu kaajri hajin, kunakuwa kwake yeye, kwa maana anapata yeye kama ujira wa aliyekwenda hija. Ndugu yangu ambaye huna uwezo wa kwenda hija, lazimiana na misikiti katika kukaa katika vikao vya ilmu, na ujira wako utaupata kwa maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ka ajri hajin, kama ujira wa aliyekwenda hija. Sio hija tu, tamman hijjatuhu, ambaye imetimia hija yake. Ujira wako unaupata kama aliyekwenda hija, tena hija ambayo imetimia.